Mama Dangote lakini ni mama wa Diamond Platnumz Bi Sandra kama Bi Sandra bana amechezea mapovu mazito kweli kweli, yaani amechezea za uso, ni kwamba amesemwa huku wengine wakiweka matusi juu, kwa sababu kitendo ambacho amekifanya of course kimewahuzunisha wanawake wengi, wamama wengi, lakini si wamama tu, hata wababa, kwa sababu walezi ni wengi. Yaani huko mtandaoni unaweza ukajikuta unafanya kitu lakini kumbe wanaokutazama ni wengi, na sio wote ni watoto ama ni vijana. Kuna wengine tayari wana upeo wa kufikiri mbali zaidi ama wa kuelewa zaidi kunachokifanya kina ubaya ama kina uzuri kiasi gani, na huwa wanakuchana hapo hapo. Wabongo ndivyo yalivyo, yaani ni kwamba ni wanakufuatilia kwa mazuri watakusifia, ila kwa mabaya basi watahakikisha kwamba wanakupa zako, utajua wewe kama utazika hapa ama utasafirisha. La ndivyo ilivyotokea kwa Mama Dangote. Ni kwa vile tu mama mwenyewe tayari ameshazoea mashambulio kama haya, ama tayari ameshazoea vitu hivi, kwa sababu miaka nenda rudi, yeye ni mtu ambaye anajulikana. Diamond Platnumz alimfanya mama yake kuwa ndo kila kitu kwake kwa kumexpose. Unaona kwamba kama wananifahamu mimi basi wajue pia na kule nilipotokea, na ndio sababu ya Mama Dangote kupata jina hapa town ama kujulikana. Na amekuwa ni mama fulani hivi ambaye akifanya kitu basi huwa anaangaliwa sana, akiposti kitu huwa anaangaliwa sana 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 sana, na wengi wamekuwa wakimsema, na ndio maana pengine Mama Dangote ni mpole tu, hana hata nongwa, sema ndo hivyo. Ukiishi na kwa upole kwa kila mtu basi watu wanaamini kwamba utakuwa zuzu ama utakuwa yani kama design fulani hivi, watu watakupanda kichwani. Na ndio maana Mama Dangote amekuwa ni mtu wa kuongea, yani ukiingia kwenye 18 zake wewe jaribu kuchezea za uso wewe, yani hapo ni lazima tu yani utaondoka bila kuaga. Ni mama ambaye ana mashushu kweli kweli, unaelewa. Sasa katika hili amenyamaza kimya, sijajua huko baadaye atakuja na jibu gani ama atafanya nini, kwa sababu ukijaribu kutazama hivi ambavyo vimeandikwa hapa, wabongo wamefunguka kweli kweli. Hii issue ni kwamba hawajaielewa. Afu mtandaoni humu kuna watu aina mbalimbali, unafahamu, unaweza ukaposti kitu kila mmoja akawa na mtazamo wake kutokana na upeo wake wa kufikiri, na si kwamba ni vijana tu ama watoto ambao wapo, kuna wengine ni watu wazima. Kwa hiyo wakiona licha ya kwamba ni mtu mzima ama kijana unakosea, basi ni lazima tu watakukosoa. Na hili ndilo ambalo limetokea kutoka kwa Mama Dangote pande za Instagram yake. Mama Dangote kuna kitu ambacho amekishare kumuhusu Ajiaji ama kumuhusu mtoto wa Esma Platnumz ambaye ni Baby Taraji, mtoto wa Petimani ambaye Peti anamlilia leo kesho aweze kumuona, anamlilia leo kesho aweze kupokea zawadi. Mama tayari ameshafunika, yani mama tayari hataki kusikia chochote kile, na huyo mtoto mama ndo anayemtengeneza kuwa dancer this time. Unaona, yani kwa muda huu hapa mtoto anatengenezwa kuwa dansa, ni boki bonge lakini ni chepesi. Amempeleka kwenye darasa la kucheza la Angel Nyigu. Issue imeanzia hapo. Mengi, mengi sana huwa tunayaona, of course tangu Taraji atuonyeshe kipaji chake cha kucheza, imekuwa hapatoshi hapa mjini, imekuwa hapatoshi Instagram, na hata hawa wazazi ama ndugu wamekuwa ki-entertain sana iko kitu. Ni jambo ambalo mashabiki wengine limekuwa likiwakwaza, na ndio maana leo hii nimekuja hapa. Kuna moja ya video ambayo Angel Nyigu ambaye ni mwalimu wa dansa aliishare kupitia kwenye page yake, na ilikuwa inaonyesha tu as a crew ama kikundi wakicheza ule wimbo, wakicheza kweli kweli, kama ni kukata viuno wamekata kisawasawa. Sasa Ajiaji kama unavyofahamu hanaga shombovu, hanaga mbaya, hanaga aibu. Ni vile tu hajamaster vizuri, ila akimaster huyu mtoto sijui itakuwaje. Sasa the way alivyokuwa anacheza ndo kitu ambacho watu wakasema do, jamani huyu mtoto kama anajua kabisa ni video inayochukuliwa, na alikuwa anacheza vizuri, naweza nikasema kuliko wote. Of course kuna waliomsifia, lakini kuna wengine wanasema licha ya kujua kwake kucheza, lakini si kitu cha ku-entertain ninyi kama ndugu. Zaidi ni kwa huyu Mama Dangote ambaye ndiye yeye ambaye ameshare hii post kupitia kwenye peji yake ya Instagram. Kitendo cha bibi mtu, yeye mtu ambaye tayari ana mvi, ambaye tayari ameshakula chumvi nyingi, inasemekana kwamba wazee hawa huwa wana hekima, angepaswa pengine Lakini yeye ndiye ambaye ameonyesha mstari wa mbele kusapoti hii kitu, na ndicho ambacho kimetokea hapa, na ndicho ambacho wabongo wengi hawajakipenda mara baada ya bibi kama bibi ambaye ni Mama Dangote kushare ile posti video ya mjukuu wake, licha ya kwamba hakuwa yule tu Taraji, walikuwepo na wengine, ila ni kitendo ambacho hakijatafsiriwa vizuri ama hakijapokelewa vizuri na watu. Na mimi nakupitisha kwenye comment tu kwa sababu Mama Dangote hakuandika mengi sana, aliandika tu wajiaji hivyo yani. Sasa kwenye comment wengi sana wakamwambia Mama Dangote, unafikiri kuna degree ya dance, kuna degree inayohusiana na music, dance and drama? Bana, yani unaelewa, kuna watu wakawa wanasema hivyo, lakini wengine wanasema kwamba wamwache kwa sababu hiyo ni art, hiyo ni kitu ambacho mtu anapenda. Huwezi ukajua performance yake shule ikoje, pengine ni nzuri zaidi, na ndio maana wazazi wameamua kumweka hapo. Na licha ya uzuri, watu wanatakiwa vile vile kuvikuza vipaji vya watoto wao. Mbona katika nchi za nje wenzetu wana entertain pia vitu hivyo, kwa nini sisi ikitokea tu amefanya mbongo inakuwa ni kitu cha tofauti? Haya, mimi naomba nikupitishe tu kwenye zile comment na isiwe muongeaji sana, alafu na wewe kwenye comment hapo utaniambia kwa upande wako hili jambo wewe kwako umelipokeaje, umelitazamaje, na una kipi cha kuiambia hii familia kuhusu huyu mtoto. Huyu alicomment akasema, munafikiri munampa umaarufu, kumbe munamharibu. Mwingine akasema mtoto afundishwe mambo ya kitoto, yani mnamkatisha viuno mtoto mdogo hivyo na mnaona sawa tu. Mwingine akasema kuna degree ya MMD, ina maana music, dance and drama, sio wote tuwe wanasheria, mwacheni mtoto afanye anachopenda, na kucheza hivyo sio uhuni, bali uhuni ni tabia yako tu. Wanacheza mpira, mnataka wapelekwe football academy kimapema. Sasa hapo cha ajabu ni nini? Taraji kupelekwa kujifunza kudansi kabla ya mifupa haijagoma kujikunja. Mwingine akasema samahani Mama D, huyo Taraji nadhani angefundishwa kuijua dini kwa baadaye akupe wepesi kukuombea ukiwa umekufa. Mwingine akasema ni kipaji kama vipaji vingine, acheni mtoto afanye anachokipenda. Wabongo tatizo tunapenda kukosoa sana. Waendelezeni watoto wenu katika vipaji walivyo navyo, kama sarakasi afanye sarakasi, kama mwimbaji asimamie kwenye kuimba. Kikubwa vina athiri masomo yake darasani, hakuna ubaya, yani haviathiri. Pambana Taraji, ukiendelea hivyo hata mwili utakaa kimazoezi, pia mazoezi ni afya. Mwingine akasema naona mnaandaa mtoto kuwa kidangaji, in short mnaandaa akasema ni malaya, okay, mpya mjini, endeleeni kumpika taratibu. Hata viatu si mnaona hii sifa kumfundisha na hivyo ameandika maneno mazito. Wewe anasema huyu Taraji akifika miaka 18 hajapigwa mimba, mje mniita jibwa walai tena. Wewe anasema jamani, it is just dancing, wengine wenu mwamkashifu mtoto kwa kuwa chubi mkimuita bonge, kwani hamjui kuwa dancing pia it's a part of losing weight? Kwa hiyo ni nzuri kwake, by the way, mwacheni mtoto wa mwenyewe, unaona. Mwingine akacomment akasema mtoto anakuwa lakini tayari bana, sielewi niisomeje kwa sababu mengine kama nilivyokuambia ni maneno magumu kweli kweli na mazito. Lakini mwingine anasema dunia imeisha sana, so binalai, mtoto mwenye mwili mzuri unaonekana mapema sana, Allah hatuhifadhi sisi na vizazi vyetu. Lakini mwingine akasema kuzaa aza yeye kusema mseme nyie. Kwa hizi ni moja ama ni nyingi kati ya comment nyingi kweli kweli, ama ni chache kati ya comment nyingi kweli kweli ambazo Mama Dangote ameshushiwa kupitia peji yake, kwa sababu Mama Dangote hii si posti ya kwanza kumhusu Taraji kuishia kwenye peji yake, yani kuhusiana na dancing ama kipaji cha mtoto kuhusu kucheza. Sema hii ndo ambayo imewafungua wengi kuzungumza kutokana na dancing style yake pia. Kuna nyingine unajua unachezesha tu mikono unafanya hivi, lakini kuna nyingine hizo wanaona kwa mtoto hapana, asingebezi huko, pengine angefanya vitu vingine ama angecheza tu style nyingine na sio hii. Naomba nikuache na comment hizo chache, lakini bila shaka umeelewa ni kitu gani ambacho kimezungumzwa hapa. Kwa hiyo kwenye upande wa comment utashare hapo comment ukiniambia, je, hii imekaaje? Imekaa poa mtoto aachwe ama imezingua mtoto huyu bana astopishwe? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.